Vipi? Katika mwendelezo wa kutafuta dondoo za michezo, tuko mtaani hapa mitaa ya Tabata na tuko na kaka mkubwa, na of course si mara ya kwanza kumuona kwenye chaneli yetu, ni mara kadhaa amekuwa akiapia pale, na leo tena tumeona ni vizuri tukapiga naye story. Atajitambulisha kwa mara nyingine tena, alafu story zingine zitaendelea. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Fresh kabisa.
Ah, kabisa mwanangu.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge, unajua nimekula sana, nimeshiba mno mno.
Okay, tuzungumze yahusianayo na mpira. Upo tayari?
Nipo tayari kabisa.
Tuanze na hili ligi kuu ya NBC Premier League inakaribia kuanza. Maandalizi ya vilabu tumeona, tumeona vilabu ambavyo vimekwenda nje ya nchi, tumeona vilabu ambavyo vimesalia hapa hapa Tanzania. Kwa upande wako unaona unatazama kwamba vilabu ambavyo vimekwenda nje ya nchi na vilabu ambavyo vimebakia hapa, vipi ambavyo vimepata muda mwingi zaidi wa kujiandaa?
Ah, kuelekea msimu ujao ambao utaanza rasmi tarehe 15 mwezi wa 8, kuna vitu vingi nimejaribu kuvifuatilia na nimeviona. Cha kwanza kabisa nimeifuatilia kambi ya Simba wakiwa huko nchini Uturuki, wakiwa katika mji wa Ankara. Pia nimefuatilia pre-season ya Azam akiwa Tunisia. Pia nimejaribu kufuatilia kudodosa kwa uchache pre-season ya Yanga akiwa Avic Town Kigamboni. Kwa ufupi, so far nachokiona mimi, timu zote zimefanya usajili mzuri, usajili wa kutisha. Hapo nikimwongelea Simba, Yanga na Azam, lakini sio kuishi hapo tu. Tumeona Namungo, tumeona Singida United, Singida Fountain Gate, na tumeona timu zote zimejitahidi kujipanua na kufikia kile kitu ambacho wanatarajia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kabisa msimu ujao utakuwa ni msimu wenye ushindani tofauti na msimu uliopita, hasa ukizingatia huwezi kubeza kwamba Simba ameenda Uturuki au Azam kaenda Tunisia au Yanga kabaki Tanzania, basi kwamba Yanga ndio itaperform very poor. Hapana. Nikijaribu kukumbuka msimu uliopita Simba walifanya pre-season I mean Morocco. Bad enough Yanga kabaki hapa hapa Tanzania. Lakini mwisho wa siku tumeona kabisa kikosi kilichoweza kuonyesha changamoto na kikafanya vizuri kilikuwa ni Yanga. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sitegemei sana kwamba timu ambayo imeenda nje au timu ambayo imebaki Tanzania ipi itafanya vizuri. Hapana. Ila tu inategemea na programu ya technical bench za timu zote ambapo kitu gani kitafanyika mpaka kitakapo deliver katika timu. Ya simple.
Hivi ushaishuhudia nchi za Ulaya wanafanya mazoezi ya kushangilia goli?
Hapana, sijawahi.
Kweli?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Kile kilichotokea kwa Young African Sports Club pale Avic Town unakionaje design kama wanacheza style ambayo kidogo ilizua utata?
Ah, siwezi kubeza sana. Nimejaribu kufuatilia mara kwa mara, ni utaratibu ambao Yanga wamejaribu kuonyesha katika program zao. Huenda wanafanya mazoezi magumu, huenda wanafanya mazoezi mengi sana, lakini finally baada ya kumaliza sasa muda ambao watu wachezaji wanaenda kurelax, wanaenda kutulia for having a rest kwa muda fulani, ni muda ambao wa kuonyesha jokes. Ile pale inaleta composure katika timu kwamba pamoja na kwamba tumefanya mazoezi magumu, pamoja na kwamba tumeshazunguka uwanja vya kutosha, pamoja tumeshafanya kila kitu, sasa ni muda wa kuleta upamoja. Kwa hiyo unaweza kuona kwa upande fulani au wanacheza cheza vipi, mbona hawapo serious? Lakini hapana, nimejaribu kufuatilia, ni desturi ya Wakongo. Nimejaribu kuangalia wakati Tuisila Kisinda anakaribishwa Yanga, Juma Shabani anakaribishwa Yanga, same to Jesus Moloko na wengine Wakongo wengi tu, hata Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo wana tamaduni zao ambazo wamejiwekea kwamba kucheza kwao imekuwa hivyo. Kwa hiyo jana nilikuwa napitia pitia nimuona ile clip ambayo alikuwa ameinama chini Jesus Moloko pamoja na Yao Yao yule mchezaji kutoka Ivory Coast, ASEC Mimosas. Kwa hiyo siwezi kubeza sana, ila ni taratibu zao ambazo wamejiwekea tu kucheza, ni part of having fun tu. Ndio.
Yanga imeonekana wana shida sehemu fulani hivi kwa sababu wanamwachia mchezaji kwa yani mpaka watikiswe kidogo. Kwa upande wako unadhani Yanga wana makosa ama ni sahihi wao kumshikilia mchezaji mpaka dakika ya mwisho?
Aha, kwa upande wangu naviona, naona hapo swali limelenga moja kwa moja labda kutokana na watu wa kadhaa. Naweza nikamwongelea Yannick Bangala Litombo, naweza nikamwongelea Juma Shaban Soda ya Bemba, naweza nikamwongelea Fiston Kalala Mayele. Kwa upande wa Fiston Kalala Mayele mpaka leo hii tunavyoongea naye sijaona thank you yoyote ya kumwish Fiston Kalala Mayele, japokuwa kuna tetesi kwamba atakuwa amesainiwa Pyramids FC ya nchini Misri. Kwa hiyo labda kuna process au kuna taratibu zinajaribu kukamilishwa very soon, naona kutatolewa thank you ya Fiston Kalala Mayele, hasa ukizingatia siku ya jana usiku Yanga wamefanikiwa kumsaini mchezaji kutoka mfungaji bora namba 2 kutoka nchi ya Ghana. Kwa upande wa Yannick Bangala Litombo pamoja na Juma Shaban, imetokea swala la discipline.
Imekuwa ni kawaida sana ya Wakongo wengi kuonyesha swala la disciplinary issue. Wamekuwa wengi ni watovu wa nidhamu, wakitaka kuanzisha, wakishinikiza migomo ya chini chini, wakionyesha vitu vingine ambavyo uongozi wa Yanga huenda haukuwa tayari. Kwa hiyo tumejaribu kuona Yannick Bangala jana rasmi akisaini Azam, watoto wakiuliza imekuwaje MVP soon as, yani imetokea soon tu ambaye mtu alikuwa katika kiwango chake kizuri, lakini ghafla tunaambiwa anaachwa na Yanga. Kwa hiyo mpira tu sio kipaji, wala mpira tu sio kuonyesha kile kitu ambacho mtu ana deliver uwanjani, ila mpira ni zaidi ya nidhamu. Tunamwangalia mtu kama Bernard Morrison amepewa thank you, japo kuna tetesi akaenda Singida Fountain Gate. Sio kwamba hajui mpira, sio kwamba haisaidii timu, lakini ana masiala mengi plus swala la discipline. Kwa hiyo mpira, kipaji pasipo discipline, sehemu yoyote ile, work done is equal to zero. Same applies kwa Juma Shaban na wengine wengi tu.
Kwa hiyo nataka uthibitishe kwamba Juma Shabani pamoja na Bangala walikuwa hawana nidhamu kwenye klabu ya Yanga.
Kabisa kabisa. Ni swala ambalo saizi tu wamekuja kuconfirm kwa kuaga, lakini nimeanza kuzisikia tetesi tu tangu msimu uliopita kwamba katika kambi ya Yanga Juma, hasa hasa wachezaji wa Kongo, sio wote lakini baadhi yao wanakuwa nidhamu yao inakuwa high support sana, sio supportive katika timu.
Kuna tetesi ambazo zilikuwa zinadai kwamba hawajalipwa marupurupu yao, hawajalipwa mishahara takriban ya miezi 3, ndio maana walikuwa kama wanaanzisha migomo fulani.
Kwa upande wangu, kwa ufuatiliaji wangu, according to my sources, sijaona sana swala la klabu kama ya Yanga ishindwe kuwalipa mtu kama Yannick Bangala Litombo, mtu kama Juma Shaban Soda ya Bemba. Nikisema nini? Kwamba timu ile ni kubwa. Yanga tunavyoongelea Young Africa ni taasisi kubwa. Huwezi kusema tu isiwalipe wachezaji wote, iwalipe wachezaji wote for exception ya wachezaji wawili tu. At from nowhere wa Yanga kuanzia leo hatutakulipa Yannick Bangala. Kuanzia leo hatutakulipa Juma Shaban, hapana. Ukijaribu kufuatilia katika mechi 5-10 za mwisho hivi au kuanzia hata katikati ya msimu, wengi watu tunamheshimu sana Nasreddine Nabi. Nabi ni kocha mwenye falsafa nzuri, Nabi ni kocha mwenye misimamo yake katika kazi yake. Watu wengi walikuwa wanahoji in spite of Juma Shabani mchezaji mzuri ambaye anaweza akaoverlap akamwaga crosses za kutosha, kwa nini kocha anaforce sana Dickson Job akae pembeni? Kwa hiyo unakuta ni swala ambalo lilikuwa limeshaanza kutafutiwa mbadala mdogo mdogo. Juma Shabani anaonyesha vitu ambavyo havimridhishi kocha. Ukiangalia swala la terms of delivery of performance, hata pia discipline issue. Kwa hiyo ukaona kabisa Dickson Job anaanza kupelekwa pembeni. Ukaona pale kwenye replacement ya Yannick Bangala watu wanamuona Ibrahim Bacca anatolewa JKU anakuja kusaini Yanga, ana fit kwenye mfumo. Watu wakaanza kuuliza inakuwaje nafasi ya Yannick Bangala, inakuwaje nafasi ya Juma Shabani? Lakini all in all finally tumeona Yanga wameweza kufanya maamuzi ambayo kwa nafasi yao na benchi la ufundi limeona ni vema. Mbali mbali zaidi tumeona Yannick Bangala replacement yake ikafanywa na Gift Fred kutoka Sports Villa ya Uganda. Pia tumeona hata Juma Shabani namba yake ikipewa na Yao Yao Attohoula kutoka kikosi cha ASEC Mimosas nchini Ivory Coast.
Turejee hapa kwenye malipo hapa. Wakati msimu unaisha, ligi inamalizika, ligi kuu ya wanawake Tanzania. Wachezaji wengi wa kigeni ambao wanachezea Yanga Princess walionyeshwa kukerwa na viongozi wao kuwatanguliza, kuwakatia tiketi za kwenda nchini kwao ikiwa bado hawajawalipa malipo yao. Wengine walikuwa wanadai mishahara, wengine walikuwa wanadai zile sign fees. Unalizungumziaje hili tukiunganisha point kutoka kwenye Yanga na tukija kwenye Yanga Princess kwenye swala la malipo?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema some kind of drama au kuna baadhi ya misunderstanding zinaweza zikatokea kati ya mchezaji na uongozi, lakini so far ni swala la uongozi zaidi. Siwezi kuongelea ni kitu gani, japokuwa nilipata kupata access ya kupitia hivyo kwenye social medias, baadhi ya wachezaji wakishinikizwa kusema kwamba viongozi mnatucheleweshea bonuses, mnatucheleweshea malupulupu, mnatuambia tucheze mechi fulani, mnatuambia kabla sijasaini mkataba fulani tutapata signing fees kiasi fulani, lakini tunaenda out of contract. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama ni kweli uongozi wa Yanga upo hivyo, mimi kama nipo hapa kwenye media siku hii ya leo, naomba watu wa Yanga wakae chini wafikirie kwamba hao wachezaji wa kike Yanga Princess, ile ni ajira yao. Ukiwaambia wale waanze kudelay katika malipo yao, ukiwaambia wale wasifanye kile tu ambacho, maana mpira ni ajira kwao. Mpira watu wapo Yanga Princess, lakini wana wazazi wao mikoani, wana wazazi wao huko outside abroad countries, wanategemea, wana familia zinazowategemea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kama kweli hicho kitu kipo, basi uongozi wa Yanga una swala la kukaa chini na kutafakari kwa mara ya pili, kujua kwa maslahi mapana ya kikosi chao.
Turejee hapa kwenye swala la Yannick Bangala pamoja na Juma Shabani. Inasemekana namba 6 ambayo Young Africans Sports Club waliitegemea ije, alikuwa ni Ngoma, Fabrice Ngoma.
Lakini Fabrice Ngoma inaonekana alifanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao ni Wakongo pale Young Africans Sports Club. Wao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimdedicate yeye kwenda kuichezea Simba Sports Club na aachane na Yanga. Walidai kwamba Yanga kidogo kwenye masuala la malipo ni kama kuna mambo hayapo sawa. Kwa upande wako una hii tetesi unaweza uka explain vipi?
Kwa upande wangu mimi kikubwa nachokiona kabisa about ilikuwa kama ni May au April, nakumbuka kabisa kuna viongozi wa Yanga wengi walijitokeza wakasema kabisa kwamba usajili tutakaofanya msimu ujao utatikisa. Sasa ukizingatia katika eneo la kiungo kuna baadhi ya sources, sasa nikiangalia nikirefer back katika posti za Mickey Junior waliposti kabisa wakasema ni done deal ya Fabrice Ngoma to Dar es Salaam Young African from El Hilal Omdurman. Sasa na mimi nikaamini hivyo kwamba El Hilal wameweza kumruhusu mchezaji wao Fabrice Ngoma kwenda Yanga. Lakini ghafla bin vu na kuja kuona game imechange angani. Ghafla uongozi wa Simba umeweza kumsign in. Ikatokea vurugu mai hapa tu asubuhi, mara mtu ameenda airport, mara uongozi umempola umefanya nini. Lakini baada ya kukaa chini na utafiti wangu nimegundua kwamba Simba iliwapiga bao Yanga. Kwa maana ipi? Yanga ikabidi baadaye wajitetee waseme kwamba oh, ni mchezaji ambaye yupo injury prone, matatizo binafsi, anapata injury mara kwa mara. Ukiwaambia labda tutoe history fupi, Fabrice Ngoma ameshakaa zaidi ya miezi 6, zaidi ya miezi 4, zaidi ya miezi 3, wote mashabiki wa Yanga na uongozi kwa ujumla wanakosa cha kufanya. Lakini ninachokiona mimi tu Simba iliweza kujiimarisha kwa kufanya usajili wa Fabrice Ngoma, hasa ukizingatia msimu uliopita alikuwa anategemea viungo wawili tu, Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin. Kwa hiyo Yanga huenda ilikuwa ni kosa lao au huenda hawakufikia agreement vizuri, personal agreement in terms of contract, in terms of signing fees. Kwa hiyo sijajua sasa wao walipangana vipi na mpaka baadaye wakashindwana katika biashara, maana mpira pia ni biashara. Kwa hiyo lolote inawezekana, either ifanikiwe au ishindikane. Ah, that's all.
Namba 6 hii tumepigwa na viongozi wa Yanga ama wako sawa?
Kwa upande wangu mimi naweza nikamuita Mahlatse Makudubela aka Skudu Makudubela. Ni mchezaji mzuri though takwimu bado hazimbebi sana. Nikijaribu kuangalia in terms of numbers, mechi 22, magoli 2, assist 2. Kwa mtu kama winga au kiungo mshambuliaji sioni kama zina facilitate sana au kama zinashawishi kiasi hicho. Lakini cha kumwomba tu, huu ni mpira wa Tanzania, lolote inaweza kafika. Mpira ligi kuu South Africa na ligi kuu Tanzania bara ni ligi mbili tofauti. Huenda kule hakudeliver, lakini amekuja Tanzania anaweza akadeliver. Kwa hiyo nimejaribu kumwangalia katika mechi moja ya siku ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs. Sio mchezaji mbaya, lakini cha kumwomba tu, huenda ile ilikuwa ni siku ya burudani, ilikuwa ni siku ya kucheza na majukwaa. Basi yeye kwa profile yake, huu sio muda tena wa kuendelea kucheza na majukwaa. Afike, acheze kwenye timu, aonyeshe kitu ambacho mwalimu Gamondi anaweza akakaa chini akasema yeah, it's perfect. Hii ni first 11 regular starter. Kwa hiyo so far nimwambie tu Skudu Makudubela kama ataweza kunisikia, akae chini, atulize kichwa, aonyeshe performance. Hasa ukizingatia upiganaji wa namba katika kikosi cha Dar es Salaam Young African ni mpana mno. Akileta masiala, mashabiki hawa ambao wamemkaribisha kwa shangwe na basheshe, basi huenda wakamgeuka na kumsomea siku moja.
Skudu Makudubela ni mbadala sahihi wa namba 6 ambayo awali alikuwa anaivaa Faisal Salum.
Kwa upande wangu hapana, lakini tusubiri muda utaongea zaidi. Huenda akaonyesha kitu zaidi ya Faisal Salum Toto, au huenda asifikie hata pale alipofikia Faisal Salum Toto. Faisal is such an exceptional player. Amejaribu kuonyesha kila kitu ambacho anakiweza, amejaribu kuonyesha kila kitu ambacho kipo ndani ya miguu yake, na ndio maana hata sekeseke la yeye kuondoka, pande zilikuwa mbili, huenda wengine wanataka abaki, wengine walimuona ana tamaa wakatamani aondoke. Lakini kwa upande wangu mimi tusubiri muda. Though juzi kulikuwa kuna interview Skudu Makudubela anahojiwa, yeye mwenyewe akakiri kabisa, hii namba 6 nimeshinikizwa na uongozi niivae, haikuwa matarajio, haikuwa katika mipango yangu. Yeah.
Skudu Makudubela tunamuona ni mtu ambaye anacheza sana na majukwaa na vitu kama hivyo. Unadhani anaweza akawa ni msaada sahihi kwa Young Africans Sports Club?
Skudu Makudubela naweza nikarudia tena. Tumeshuhudia watu wengi wakicheza na majukwaa na dakika ya mwisho akapewa thank you. Ukijaribu kumwangalia Bernard Morrison alianza Yanga, baadaye ikatokea vulugumati la mkataba akaja Simba, alicheza Simba katika kiwango kizuri, sio mbaya kiasi hicho, lakini kwa sababu ya kucheza majukwaa na kushindwa kuonyesha delivery of performance in case of numbers, numbers zinamhukumu kwamba tunavyoangalia goal involvement, goals and assist zinamshusha chini. Bado Simba akampa thank you, akarudi tena upande wa Yanga. Alipofika Yanga tena, Yanga wao In terms of performance kacheza kwa msimu mmoja bado ameshindwa kuonyesha kudeliver kile kitu ambacho walikitarajia kwamba mtoto wetu Bernard Morrison amerudi. Kwa hiyo for what I can advise Skudu Makudubela akae chini, atafakari, atulize. Hii swala la kushangilia, kucheza mapiano, kufanya nini hazikatazwi, lakini hizo tutakuja kuonyesha pale tu wachezaji unaonyesha. Unamuona Fiston Kalala Mayele ndani anakuonyesha performance, anakufungia magoli, anatoa assist na bado anaenda kutetema. Mashabiki lazima wakupende, lakini ukishasema tu kwamba ndani ya uwanja uzingue, alafu dakika mwisho ucheze mapiano, hawa waliomkaribisha tena watakuja kumpa goodbye.
Azam FC inaonekana wao wanavizia sana wachezaji kutoka pale Young Africans Sports Club. Viwango, ubora ama ile uhasama ndo unawafanya Azam FC pengine wawatake wachezaji kutoka Young Africans Sports Club.
Siwezi kusema kuna uhasama kati yao. Mimi naamini mpira ni biashara. Tumejaribu kumwangalia Cristiano Ronaldo akiwa katika kilele cha ubora wake Manchester United 2009. Anapata inawekwa hela paundi milioni 80 anaenda Real Madrid. Sir Alex Ferguson alitamani kumzuia Ronaldo abaki, lakini kwa sababu imekuja swala la pesa, basi biashara ikafanyika, kaenda akavunja rekodi ya kununuliwa baada ya Zinedine Zidane, akafuata Cristiano Ronaldo mpaka alipokuja kuvunja Gareth Bale, Paul Pogba na wengineo mpaka leo hii. Kwa hiyo ninachoweza kusema mpira ni biashara kwa upande wangu. Kama Yanga waliweza kufika makubaliano na timu kama ya Azam FC wakauziana Fei Toto kwa maslahi binafsi ya mchezaji. Pia tumuona jana yani Kibangala Litombo akitambulishwa rasmi kuwa mchezaji wa Azam FC. Naona kabisa ni kujipanga. Azam wamejipanga vilivyo. Naona kabisa ushindani wa msimu ujao 23 24 utaenda kuwa ni msimu mgumu karibu katika miaka mitano ya hivi karibuni. Kwa hiyo so far ni upongeze tu uongozi wa Azam chini ya CEO Abdulkarim Popat. Naamini watafanya makubwa, hasa ukiangalia pale katikati watakuwa na utajiri wa viungo, kutakuwa kuna Sospeter Bajana, kutakuwa kuna James Akaminko, kutakuwa kuna Isa Ndala, japo kuna tetesi anaweza kaachwa, kuna yani Kibangala, kuna Faisal Salum Toto, huku kuna Kipre Junior, pale pana Prince Dube. Naona kabisa Azam imejipanga vilivyo na inaenda kutuonyesha kila kitu tu, endapo wataacha propaganda za mpira na watatulia, waache Usimba na Uyanga. Naamini kuna kitu kikubwa watakionyesha msimu ujao.
Turejee hapa kwenye Simba Sports Club mnyama ambaye tarehe 6 ana tamasha lake kubwa, Simba Day. Tumezoea kuona siku ya Simba Day huwa inafana kweli kweli. Kwa jicho lako mpaka sasa unavyotazama siku hiyo inaweza ikajirudia ama ikawa ni siku mbaya zaidi kwa wanasimba?
Mimi ni Simba lialia. Naamini kila mwaka, kwa sababu ukiangalia sisi ndo waasisi wakubwa, sisi ndo waanzilishi wa matamasha kama haya, mpaka baadaye Yanga akaja akaanzisha siku ya wananchi, mpaka baadaye Azam naye akaja akaamka na Azamka Festival, na mwaka huu pia namuona Singida naye akicheza kesho kutwa Jumanne na AS Vita naye katika siku ya watu wa Singida. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini Simba ni lidude likubwa, Simba ni lidude hilo, sisi ndo baba lao, sisi ndo kila kitu, sisi ndo waanzilishi. Hivyo basi nimejaribu kuangalia mwamko katika kuelekea mechi ya Simba Day. Ahmed Ally jana rasmi siku ya Jumamosi alianzisha kampeni kwa kuchangia damu maeneo ya Karume. Nimeona watu wengi wakijitokeza. Leo kwenye kupitia social media nimejaribu kuangalia katika update tofauti tofauti za watu, za wadau wa Simba katika mikoani. Nimeona nchi kama, I mean, mkoa kama wa Iringa siku hii ya leo watu wameandamana, wameasamana kwa kusema kwamba wote kuelekea mechi ya Simba Day siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 watafurika. Pia cha kupongeza kabisa uongozi wa Simba. Simba tujiangalia profit. Hatujataka ku make hela, tunaamini siku ya Simba Day ni siku kuu ya wana Simba, ni siku kuu ya wana Simba, ni siku ya kusherehekea siku ya Simba yetu. Kwa hiyo naamini wameweka viingilio ambavyo vipo supportive kwa watu wote, sio mtu mwenye uwezo mkubwa, sio mtu mwenye uwezo mdogo. Kiasi cha shilingi 5,000 ni kiasi ambacho kipo very accessible kwa kila mtu, kwa kila mwenye hali. Kwa hiyo naamini kama ilitokea mwaka jana uwanja wa Benjamin Mkapa ukawa full house ndani ya saa 7 kamili mchana, basi naamini mwaka huu yatafanyika makubwa zaidi. Hasa ukiangalia umefanyika usajili wa nguvu, usajili wa vipenzi vyao. Watu wengi walilalamika juu ya kurejea kwa Luis Miquissone, tumeona amerejea. Watu wengi walitamani Fabrice Ngoma, watu wengi tumeona sajili za kutisha kama Aubin Kramo, kama tumeona Shefondo Maron, The Wall of Jericho, pia tumemuona mtu kama, tumeona watu wengi ambao yani sajili za maana sana katika kikosi. Kwa hiyo cha muhimu cha kusema tu, uongozi wa Simba umetendea haki.
Hasa ukizingatia viingilio vyao vimekuwa ni very supportive ambavyo haviwezi kumwacha mwana Simba yote akae nyumbani. Kwa hiyo mimi nakusihi wewe kama mshabiki wa Simba, acha kukaa nyumbani siku hiyo. Naomba tukutanike wote Benjamin William Mkapa mapema tu asubuhi, tuujaze uwanja wetu kwa ajili ya kufanikisha siku yetu kama mwana Simba.
Tiketi za Platinum zile ambazo zinauzwa 200,000 ziliisha masaa 11 tu baada ya kuanza kuuzwa. Hii inamaanisha nini?
I say Simba is another level. Simba ni level nyingine kabisa tunavyoongelea hapa. Naamini kabisa Simba hii hii kwa mapinduzi makubwa anayofanya, kuna kitu kikubwa, kuna project kubwa, kuna aim kubwa, kuna dhumuni kubwa amelilenga ndani ya msimu huu ujao, hasa katika CAF Champions League. Cha kwanza ni kurudisha heshima ya kubeba NBC Premier League, cha pili ni kuirejesha Azam Sports Federation Cup, cha tatu ni hichi tunachoenda kesho kutwa, tunataka tuirudishe tena kwa mara nyingine ngao ya jamii, lakini mbaya zaidi ni kuileta CAF Champions League ambapo tutatetemesha nchi kwa muda wa mwezi mmoja tukipitisha CAF Champions League katika kila kona ya Tanzania. Naamini litawezekana.
Tumalize.
Ndio.
Wape salamu mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea tarehe 6 mwezi wa 8.
Mashabiki wa Simba popote ulipo, uwe Tandahimba, uwe Segera, uwe Morogoro, uwe Iringa, uwe Mbeya, uwe Tunduma, uwe Morogoro, uwe popote pale, na kusi, huu ni muda wa kwenda kuchukua tiketi yako mapema haraka iwezekanavyo, hasa ukizingatia viingilio. Uongozi hawajataka kuleta tamaa, hawajataka kuangalia maslahi binafsi ya uongozi wao. Ni siku ya kufurahi, ni siku ya kusherehekea wewe kama mwana Simba. Kwa hiyo ni kusii na nikuombe popote ulipo, anza kujichanga ikiwezekana siku ya Ijumaa kwa yeyote ambaye anatokea mkoani au ameshawasili jijini Dar es Salaam, na wewe kama mwana Simba ambaye unaishi jijini Dar es Salaam, basi ikifika siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 Jumamosi asubuhi, huo umeshasogea katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Kwa pamoja tunasema Simba unyama mwingi 2023.
Oh yeah, unyama ni mwingi sana kuelekea siku ya Simba Day, na hakikisha unanunua tiketi mapema ili usije ukakuta pamejaa alafu ukaanza kusema jamani jamani umetoka mkoani. So make sure unanunua tiketi yako, tukutane pale kwa Mkapa. Bye bye mpaka wakati mwingine.